YouTube channel yetu. Kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu, make sure una subscribe kwa kugusa button iliyoandikwa neno subscribe. Kama wewe tayari umesha subscribe, nichukue nafasi kusema asante kwa support yako. E bana, kupitia Insta story ya DC wa Insta, hapa namzungumzia Mwijaku. E bana, ameweka wazi ya kwamba amepokea simu kutoka kwa mtu mzima ALIKIBA, namzungumzia bosi na mkurugenzi kutokea kwenye record label ya Kings Music. So kutoka kwenye Insta story ya DC wa Insta, nikimaanisha Mwijaku, ameweka wazi ya kwamba amepokea simu, akimaanisha kwamba amepigiwa simu na mtu mzima ALIKIBA na kumjuza kwamba very soon ataachia ngoma nyingine. Unafahamu ya kwamba kwa sasa hivi ALIKIBA anafanya poa kinoma noma kwenye digital platform mbalimbali, lakini pia pale YouTube kupitia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Mahaba. Ni ngoma ambayo ALIKIBA amerelease katika msimu huu wa Wapendanao, nikimaanisha ni ngoma ambayo Ali ameiachia katika kipindi cha msimu wa Malavidavi ama msimu wa Valentine Day. Ni ngoma ambayo ukiangalia humu ndani imeimbwa mapenzi tu of course, ndio maana nikasema ameiachia katika kipindi ambacho ni msimu wa wapendanao. So ni ngoma ambayo mapokeo yake yamekuwa makubwa na watu wametokea kuipenda ngoma hii ya Mahaba, na mpaka muda huu ninavyokuambia ni ngoma ambayo imefika namba 1 kwenye chati mbalimbali za digital platform. Kwa mfano YouTube ilifika mpaka nafasi ya kwanza kwenye zile popular video, lakini pia Boomplay ngoma hiyo ilifika nafasi ya kwanza katika zile top song ambazo zinafanya vizuri katika digital platform ya Boomplay nchini Tanzania. Ngoma Mahaba ilifika nafasi ya kwanza. Lakini pia tukienda pale katika zile top searches katika mtandao ama platform ya Boomplay, utagundua kwamba yule top artist ambaye alitafutwa sana katika wiki ambayo ALIKIBA aliachia ngoma Mahaba, Ali jina lake lilikuwa pale top, akimaanisha kwamba watu wengi walimsearch ALIKIBA kwa ajili ya kusikia project yake mpya inayokwenda kwa jina la Mahaba. Lakini pia ukienda pale iTunes, ngoma Mahaba ilifika nafasi ya kwanza katika zile top song kwa hapa nchini Tanzania. So ni ngoma ambayo mapokezi yake yamekuwa makubwa, na kitu ninachokuambia ni kwamba hata huko mtaani kwako ambapo wewe unashinda, naamini kabisa utakuwa unasikia zile ambavyo ngoma hii ya Mahaba imekuwa ikichezwa. So kupitia DC wa Insta anadai ya kwamba amepigiwa simu na mtu mzima official ALIKIBA na kumwambia kwamba muda sio mrefu ataachia mashine nyingine mpya na soon itakuwa hewani. Sasa kupitia ujumbe ambao DC wa Insta ameandika kwamba nimepokea simu kutoka kwa mtu mzima official ALIKIBA, maana kule uchafuni kelele zimekuwa nyingi, ninyoshee baba, au sio? Akimaanisha kwamba amepokea simu yake, akimaanisha amepigiwa simu na mtu mzima official ALIKIBA. Lakini pia upande wa usafini ama uchafuni anadai ya kwamba kelele zimekuwa ni nyingi sana, au sio? Kwa hivyo anamuomba ALIKIBA amnyoshee wale watu wa uchafuni. Unafahamu ya kwamba akimaanisha uchafuni kelele zimekuwa ni nyingi, bila shaka mtu mzima DC wa Insta target yake kubwa anakuwa amemtaja mtu mzima Diamondplatnumz. Nazungumzia boss na mkurugenzi kutokea record label ya Wasafi Classic Baby, amini WCB. Bana, unafahamu ya kwamba mwanzoni kabisa mwa mwaka huu 2023 kupitia Insta story ya Simba ama Diamondplatnumz aliweka official kwamba huu ni mwaka wake, ni mwaka ambao mashabiki zake watafurahi. Bila shaka ni mwaka ambao yeye amejipanga vya kutosha, kwa sababu zipo kazi nyingi ambazo ataenda kuziachia, na akaweka wazi kwamba huu ni mwaka ambao utapata ngoma ambayo itakufaa, kimaanisha kwamba wale ambao wanapenda ngoma za kubang mtazipata, wale ambao wanapenda ngoma za mapenzi basi ngoma zenu zipo, wale ambao wanapenda ngoma za kusikiliza tu au za huzuni huzuni basi mtazipata. So ni mwaka ambao kwa upande wa Star Diamondplatnumz ameonekana kujipanga na ndio maana akasema ni mwaka wa kwake. Lakini pia alisema, aliweka wazi kwamba yule ambaye hakufanikiwa kumshinda katika namba kwa miaka iliyopita basi asahau, kwa sababu huu ni mwaka ambao yeye ataachia kazi nyingi sana. So kama ataachia kazi nyingi sana, basi anaamini atatengeneza views wengi sana ama namba kubwa sana streams. So kama mwaka uliopita haukumshinda kwenye digital platform, basi kwa mwaka huu usahau. So unaweza kuona ni mwaka ambao hata kwa msanii Diamondplatnumz ameupania ile kinoma noma na amepania kufanya wonders. Sasa yeye Mwijaku anamtaka Alikiba apunguze ama aondoe zile kelele za pale uchafuni, kwa sababu kelele zimekuwa ni nyingi. So anamtaka Alikiba basi aendelee kuachia hizo kazi zake back to back, kwa sababu mashabiki wamekuwa na kiu ya kumsikia, wamekuwa na kiu ya kumtaka kumsikia Alikiba akiachia kazi zake back to back. Unafahamu Alikiba ni mtu ambaye amekuwa na tabia ya kuachia kazi moja then anakaa muda mrefu bila kuachia project nyingine. Sasa kwa upande wa DC wa Insta anamtaka Alikiba hiyo tabia ya kuwa anaachia kazi moja na kukaa kwa muda mrefu bila kuachia kazi nyingine, basi achane nayo. Make sure kwamba mwaka huu anawapa burudani mashabiki zake, lakini pia anaondoa zile kelele ambazo zipo upande wa pili, nikimaanisha kwenye record label ya WCB. Unafahamu ya kwamba ukizungumzia utaji miongoni mwa lebo ambazo zinafanya vizuri sana kwa hapa East Africa, huwezi acha kuitaja lebo namba 1 ambayo ni WCB Wasafi inayomilikiwa na mtu mzima Diamondplatnumz. Na hawa of course wamekuwa na nguvu sana kwenye digital platform na ngoma zao zimekuwa zikifanya vizuri sana mitaani. So DC anaona mtu pekee ambaye anaweza kupambana na hawa watu ni mtu mzima official Alikiba na sio mtu mwingine ama msanii mwingine, au sio? Sasa kamka wakula kusubiria zile project ambazo Ali ameweka wazi ata release kwa mwaka huu wa 2023, na kwa mujibu wa DC kama nilivyokuambia tangu ninaanza hii content mwanzoni kabisa nimekwambia kwamba Ali kampigia mtu mzima DC na ipo kazi ambayo soon ataiachia. So kama kawakula kusubiria project nyingine mpya ya Alikiba kupitia digital platform mbalimbali, tuangalie kwamba ngoma hiyo itakuwa na ukali kiasi gani. Share maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Niambie unaonaje ujio wa Alikiba na kuachia kazi zake back to back. Jina langu naitwa PresenterDax. Endelea kubaki nasi hapa hapa kwenye YouTube channel yetu, lakini pia hakikisha unanifollow kwenye kurasa zangu za social network, namaanisha Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, natumia jina moja tu, yani PresenterDax. Subscribe ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi kutokea hapa kwenye YouTube channel yetu. Bye bye.